Zaburi anasema hivi, Mfalme Daudi. Ngoja kwanza kabla sijaendelea, nimuombe yule mama, maneno ambayo ameyasema ni mazuri, lakini sasa niombe mzee wa kanisa, ikikupendeza, mumpangie siku yake, na niombe swala la maadhibisho, muwe makini kwa hili. Kabla ya mtu kumuita, mnakaa naye, mnamsikiliza. Kama unaona ujumbe ni mwingi, anatakiwa apangiwe siku rasmi kuliko kumkatia, sio kitu kizuri. Na Bwana Yesu asifiwe. Naona nimewasemea sasa. Sasa siku kama ya kina mama anaanza anaenda kumalizia siku ya Jumapili. Tunakuwa na uondo wa maneno ya Mungu. Mungu awabariki sana. Nguvu ya mafanikio inayopatikana watu wakiwa pamoja kwa umoja. Mfano, au mabibi harusi wanatarajiwa kuwa pamoja. Sasa kuna nguvu pale. Ile nguvu ya mafanikio ikiharibika, sawa, hiyo familia, hiyo kanisa, hilo kundi linaharibika. Tuko pamoja? Sasa Zaburi akasema hivi, tazama jinsi ilivyo vema ndugu wakae pamoja kwa umoja. Tunaelewana? Ina maana kumbe kuna watu wako pamoja lakini hawako kwa umoja. Ndio maana Zaburi amesema hii sentensi, akawaomba watu ili mpate nguvu ya mafanikio ya uongozi wako, wa familia yako, ya kanisa lako, makundi yenu mnaoishi nayo yapate mafanikio, lazima yakubaliane na hivi vitu vingapi? Viwili. Muwe pamoja. Kwa nini? Basi hapo mnaona nguvu ya mafanikio. Kwa hiyo kila mtakachokifanya kitafanikiwa. Daudi akasema, mstari wako wa pili unasema, akaanza kutoa mfano kwamba wale ndugu wakiwa pamoja hapa, kuna kitu amekifananisha mafuta. Mafuta yaliyoko kichwani yanashuka mpaka kwenye ndevu ya Haruni, yanatoa manukato, yanatoa harufu nzuri, ule umoja ule. Bwana Yesu asifiwe.